Naam, ni kukaribishe tena na sasa tuendekee katika Hadubini. Wanasema kula chumvi nyingi ni msemo wanaotumia Waswahili wakimaanisha mtu ameishi muda mrefu. Na mwanahadubini wetu Zaituni Mkwama alifanya safari mpaka Kipatimu wilaya ya Kilwa na kukutana na Bibi Birigita Kabangwa. Inasemekana na umri wa miaka 122 lakini bado yuko sawa na anashiriki shughuli zake kama kawaida. Fuatana na mwanahadubini wetu Zaituni Mkwama kujionea mambo hayo.
Vitabu vya dini vinaeleza kuwa maisha ya mwanadamu hufikia miaka 70, lakini ikizidi ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Msingi wa maneno haya utaupata katika dakika zijazo ndani ya makala haya. Hadubini leo ipo Kilwa Kipatimu katika kijiji cha Nasaya, Kilwa mkoani Lindi. Ni baada ya kuelezwa uwepo wa bibi mmoja mwenye umri mkubwa kijijini hapo. Ni umbali usiopungua kilomita 460 hivi kutoka jijini Dar es Salaam. Saa 11:30 za jioni sasa. Haya ndiyo makazi ya bibi huyu, Bibi Biligita.
Mimi naogopa, ngoja nimwite dada.
Shikamoo. Mzima.
Wenye
Tumekuja kusalimia.
Wenye
Karibu.
Asante. Anaonekana kusahau mengi, lakini pia anazungumza kilugha. Tunashindwa kuelewana. Inatulazimu kuwa na mkalimani ambaye ni mjukuu wa bibi huyu.
Bibi wakulokia nyanya una miaka ilenga umakie mlongele una miaka ilenga.
Na miaka hiyo miaka baba tangite mao bagwira ni tangiteli.
Hajui miaka yake. Historia gani ya ngondo gani ya witangike?
Turumani Ngereza ichailida bukailida ngaichi Nyerere agwita jingi no Elizabeth atapita nawa ngoita Nyerere Nyerere ngaichi nyai kwali wabokayo ngaita makumbi Magufuli.
Wenga ubweni na maniko ega ni ajabu ya ubweni katika ngondo ngondo kwale.
Ngondongole bambulaji babu bango kambangwa lichiko lya njungu lyene likuna mbabala njungu atebule watebulaga lakini Tanzania jima
Kamuua babu, aliuliwa babu yake Kabanga lipo huko na Mbabala. Mzungu kamuua babu yake Kambangwa kipindi hicho cha nani,
abulie babu bango lichiko likutenda kuna mbabala ndila yolo babu ale bambulagi babu bango kambangwa tate babe tate
kaburi lake lipo na Mbabala. Hicho ndo anachokikumbuka. Baba yake. Ehe, chenge chenge kwale chenge ngondo ya ina mani lichoba kwale lipita kwako na mani historia gani wenga katika wabile wa mwana ya wibweni pawabile ubile bile tu historia gani ambayo ya wikombokia yenge.
tuba tujo bage mwitu
Alikuwa anajificha porini
batujo bae mwitu ngocha manjungu gego ngaina ngoje makunando umeme nyanya ngocha chonja moto kibereti tilanga tu
tena. Kwa hiyo wao walikuwa wanatumia risasi kwa kutumia nini?
buyanga de itereko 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 bana twende tila bana tuke tuke namna ya twaleka ikoko ngabendi badetola kimanjungu bebo tereka pakinja gere tundu ya mabana bitu kwatola kwa beka tundu ya mayawa panani kwa bulaga ngondoyo tulumani
Vibiriti. Hiyo ndo vita yao. Kwa hiyo walikuwa wanajificha porini wanachukua. Kwa hiyo historia ya zamani sana sana alikuwa anatamba mzungu. Kwa hiyo katika nani vita vyao, yule mzungu alivyokuwa anawafukuza wao walikuwa wanajificha porini, hawakuwa wanatumia vita nani labda mabunduki au walikuwa wanatumia vibiriti. Wakiwasha basi moto wao wanakimbia.
ya Marekani.
Sasa maisha yake kwa ufupi, tueleze maisha yake kuanzia yuko mdogo mpaka sasa hivi, maisha yake yakoje? Kama anakumbuka na watoto wangapi, ana wajukuu wangapi, hivyo maisha yake ya kawaida.